Yaani kirahisi rahisi tu. Yaani mimi Chamima mimi. Unaniachaje hivyo yani kiolela olela? Yaani mimi ukiniacha unaniacha kwa discipline. Na ndio maana mimi ndio zangu kwa nyuma sikuwa na kupoteza. Ndio kiniuzi mimi piga pakati, piga kidevu, piga kwenye kolomelo, tia vile maoti mawili. Wafate ninalotaka au wanipe tuzo yangu ya heshima. Wewe umekaa tu hapo tena hakika.
Dada, mimi naona hali ya Chioma haiko sawa.
Wewe naye unaongea nini wewe nani hapa? Usikindee wala usikie wewe. Wewe unamjua Chioma wewe? Mimi ningemuua mama wangu angezaliwa huyu. Wewe unajua kitovu chake huyu kilipozikwa? Ndugu wanapoongea marafiki mnakaa pembeni ndio nyie wote nyie. Kesho kuna nitakuja kusikia nao umeolewa ndugu mke watatu na huyo Side Boy. Shabani Madobe. Kelele.
Chamima, sio kila ndoa ni kama ya kwako. Unanifahamu vizuri? Tena za kwako zimekushinda kwa sababu umeziendesha unavyotaka kuziendesha wewe, umeziendesha unavyotaka kuziendesha wewe mpaka umeishia hauna ndoa. Ndio maana uko hapa.
Kwa hiyo unataka kumfahamisha huyo chawa wako sijui kunguni wako kupe wako kuwa mimi nilikuwa naishi vipi na waume zangu. Unanitusi Chioma.
Inatosha dada yangu, inatosha. Mimi nikwambie tu asante kwa kuja, asante kwa kunijali, asante kwa kunisaidia kupigania ndoa yangu pale ulipoipigania mpaka ilipofikia. Hapa palipofikia dada yangu kipenzi, naomba niachie na kaya yangu. Niache nibaki na kaya yangu, ni deal nayo mimi ninavyojua kudeal nayo. Inatosha dada, nenda tu nyumbani kwako. Kama una nyumbani kwako, nyumbani kule kwa Kaniki nenda.
Kweli nimesadiki. Hii ni kiherehere, narudia tena na nitaendelea kurudia. Ubahashufu wangu mtu mzima ovyo mie, nsoka nkafanya yangu huko nilikotoka, nikasema niache yangu nikujie wewe mdogo wangu nije kunusuru ndoa yako. Leo ndo umenifikisha hapa. Masikini mimi jamani, Chamima. Nawaza yule bibi mihadarati yule, hata sijui ataenda kunirogea mie kwa mganga gani, ikiwa ameweza kuwa mganga. Mtume sijui nitakuwa pusha wake mie tena msukule na msokote ya bangi. Sijui na mimi nitakuwa uvu uvu.
Dachamima unayakuza.
Asante. Asante mizimu, asanteni, ninashukuru. Hapa ndo nilipofikishwa, lakini ninakuambia Chioma, labda kama mimi sio wa kwanza na wewe ukaja ukafuatia. Chioma, utanitafuta. Mimi si ndo dadako kwa tochi. Na nawaambia majirani wote wajue, ndugu yangu kanifukuza, kamkaribisha rafiki na yuko radhi kukaa na rafiki, mie kanifukuza. Mie naenda, lakini nakwambia Chioma, na mizimu nitashtakia na nitaiambia mizimu. Mimi naenda kuchukua shangazi langu kaja naondoka, lakini mizimu nitaiambia, na lolote nitakalofanya sijali, sijali lolote, nachukua naondoka. Lakini utanitafuta kwa tochi.
We Chioma, udadako kameza kanda ama?
Ndo Chamima huyo mzoee, laana baya. Ni kwa wema tu. Sikiza nikwambie Suzi. Nakupa namba ya Hafsa, naomba umpigie. Umwambie aje hapa, nataka nizungumze naye. Kwa wema tu. Tujue ni jinsi gani tutalea hiyo mimba ya Sidi. Nakutumia kwenye message.